Kwanza kwa majina anaita mimi Haji Jamali Jongo au Haji Kisesa, ni mdau na mchambuzi wa soka katika kituo chetu cha Bido TV. Kuhusu kuondoka, naona taarifa rasmi imetoka sasa leo kwa Chama, AUCHO pamoja na Msonda wameachwa rasmi na timu ya Yanga. Sasa ni kuondoka kwao hawa sasa naona ni picha nyingine mpya naiona katika klabu ya Yanga. Aidha moja wanahitaji labda damu changa kwa ajili ya kuweza kupambana katika hali halisi iliyopo, au matakwa ya klabu pamoja na mwalimu, kwa sababu tukizingatia mwalimu aliyoingia Yanga sasa hivi ni mwalimu ambaye ana umri mdogo sana. Kuna muda mwingine mwalimu mdogo ukiwa na wachezaji ambao wamekuzidi umri kunaweza kuwa na changamoto. Tukikumbuka kwa Boaz wa Chelsea miaka kadhaa iliyopita ilikuwa hivi hivi. Alikuwa ni mwalimu mdogo, lakini ukiona mtu kama Lampard au Drogba anamzidi umri, muda mwingine unashindwa kumwambia pale kutakapokuwa na changamoto, labda kumlaumu, kuna ile heshima naiweka na usifikishe ujumbe katika hali halisi. Na si kwa wachezaji peke yake na walimu, hata kama mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi, ukiwa mwalimu msaidizi mkubwa afu mkuu mdogo, kuna vitu mkuu anashindwa kukuambia kwa kukuelekeza kwa kuheshimu umri wako. Kwa hiyo nadhani ndio moja inaweza ikawa ni sababu, lakini yote kwa yote hizi ni timu tukiangalia impact. Kwa sababu hii nasema hivi kwa sababu gani mtangazaji? Kwa mfano ukiangalia mtu kama AUCHO alikuwa ndio kama kioo au ndio kama ufunguo wa timu ya Yanga katika kupata matokeo. Leo hii anaachwa, unashindwa kuelewa kitu gani, aidha ni mkataba au umri au kiwango. Kwenye kiwango no doubt, kwenye mkataba sidhani kama Yanga wamefikia hiyo hatua. Lakini kwa Chama naweza nikaelewa kwa sababu ni kitu ambacho kwanza ulikuwa ni usajili wa mwemko kutoka Simba kwenda Yanga, kwa sababu ilikuwa kama ni kuwakomoa wapinzani na kuweza kuwasema. Cha pili, ukiangalia nafasi aliyopata Chama ni nafasi ndogo katika timu ya Yanga. Kwa hiyo nadhani kwa Chama kuondoka no doubt inawezekana ukawaelewa. Msonda ndo ameshindwa kabisa kupata nafasi hata kwa Mzize tu mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo nadhani naye kuondoka ni sahihi, lakini kwa AUCHO ndo kuna maswali mengi najiuliza ambayo majibu yake sasa nikayapata, lakini Yanga wenyewe ndo nadhani ndo wana majibu sahihi zaidi. Kwa mfano kama Msonda tayari kishapata timu, Chama kwa level ya ligi. Unajua sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa ligi kubwa sana. Sasa labda mtu akitoka Tanzania labda aende South Africa, aende nchi za Kiarabu ambazo kidogo zinaonekana kama zimetuzidi. Ukitoka Tanzania kwenda nyumbani kama ndo anakumalizia nafasi yako ya kucheza mpira. Kwa hiyo kwa Chama kwenda timu za nje ya hapo kuichache zinazozitaja ni kama, lakini kubaki Tanzania naweza nikaona anabaki kwa timu zifuatazo, hizo Azam au Singida ambazo nao zina material quality, yani zile quality zake ni kama za timu ambazo zinataka kucheza mashindano makubwa ambayo hata Chama anapenda ashiriki. Lakini ukiangalia kwa AUCHO usipati majibu sahihi. Ukiwa kama mchezaji bora umetoka Yanga Afrika, material yako kucheza Yanga au Simba, unakuja na timu nyingine, kwa nini uende huko? Ndio kitu ambacho nakosa majibu sahihi ya kusema kwa AUCHO. Nadhani AUCHO akitoka hapa labda aende nchi nyingine ambazo anaweza kupata malisho bora ya kifedha zaidi, kwa sababu anaelekea kwa maisha yake ya soka. Lakini kwenye kiwango no doubt nadhani ilikuwa inastahili kabisa kucheza Yanga na Simba kwa hapa alipo. Labda Azam kidogo kama atafeli sana, labda aende Azam kwa ajili ya kumalizia mpira wake. Ligi inakuwa vitu viwili, ligi inakuwa inawezekana sasa sisi tukazoea kama AUCHO, lakini tukimwangalia AUCHO ni lini kaanza kutumika AUCHO. AUCHO yule tunayemjua sisi wakati anakuja mara ya kwanza, je, ni wa sasa hivi ni sawa? Chama yule ambaye anatoka Simba kwenda Yanga ni yule yule ambaye sasa hivi anatoa product ile ile ambayo alikuwa anatoa mwanzo? Jibu lake unakuta ni hapana. Kwa hiyo nadhani muda mwingine viwango vya wachezaji wa sasa hivi wanaotakiwa kuletwa ni vikubwa, aidha waliopo au kuwazidi waliopo kwa ajili ya changamoto zilizopo. Tukumbuke Simba, Yanga na timu zingine ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, tuna lengo moja tu la kufika mbali zaidi kimataifa kuliko kucheza ligi ya ndani. Kwa sababu hiyo sasa naona ndio sababu za kuangalia sasa, je, huyu sasa anakaribia kuchoka, tumtafute mtu ambaye atapambana kwa muda wote. Hiyo naona ni sababu kubwa zaidi ambayo inaifanya hawa wachezaji wengine wakubwa waweze kutoka katika ligi yetu na kwenda kwenye timu nyingine ambazo wanaweza kuwa wako comfortable kutokana na zina pressure za washabiki.